Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Wagwan mapipo, karibu sana kwenye channel yako pendwa. This is Slimvevo. Kicha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali. Eh bana, segment ni on trending na sitakuwa peke yangu, of course nitakuwa niko na
Official Genius TZ on Instagram au Genius.
au sio bana? Yeah. Katika on trending tutakuwa na story kubwa tatu, tutamuongelea Harmonize, DiamondPlutnumz na tutaenda international kidogo, tutamzungumzia Tekashi. Speaking of on trending, jana tumeweza kumuona DiamondPlutnumz ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava na tunafahamu ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana kimuziki Tanzania na hata nje ya Tanzania, akipokea tuzo kutoka kule YouTube ambapo aliweza kufikisha 1 million views. Ya bana Genius, unachukuliaje kwanza mfano wa Diamond kuchukua tuzo YouTube?
Yeah.
Hichi kitu unakionaje?
Speaking of Diamond, ni mkubwa Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Kufikisha 1 billion views on YouTube channel sio kitu kidogo. Tunaona kwamba Davido, tunaona kwamba Fally Ipupa, tunaona kwamba Burna Boy, Wizkid ni wasanii wakubwa ambao wamefanya collab na watu wakubwa sana international, lakini hawajafikisha hizo 1 billion views. Sasa kwa Mtanzania kama DiamondPlutnumz kufikisha 1 billion views on YouTube ni kitu kikubwa na ni kitu cha kujivunia sisi kama Watanzania.
True.
Finally tuna mtu ambaye anatuwakilisha international. Unapomzungumzia DiamondPlutnumz ni mtu ambaye ametoka from the scratch mpaka sasa hivi yuko hapa, tunamchukulia kama mfano, na obviously karibia kila mtu ambaye anataka kuingia kwenye muziki anamtazama Diamond.
Na wakati tunapiga story uliweza kuzungumzia issue ya Diamond kufungua nyimbo yake ya kwanza kuiposti
Ilikuwa nenda kamwambie, ilikuwa 2011 officially alijiunga na tovuti ya YouTube na ilikuwa ndo video yake ya kwanza kuiposti. So unaweza kuona 2011 up to 2020 it's like
miaka kama 11 hivi.
10 years or 11 years.
Yeah.
Leo anakuja anapata tuzo ya kufikisha 1 billion views. Kwa wenzetu tunaona ni vitu vya kawaida, wakina Luis Fonsi, wakina Adele, wakina Beyonce, wakina Justin Bieber, wakina Tekashi ni kitu cha kawaida kwa sababu wale ni global international, wanajulikana na wana fan base kubwa. Lakini kwa mtu kama Diamond ambaye ametoka from bottom now is here, ni kitu kikubwa sana na we are so proud of him.
Yeah, na speaking of tuzo, jana tuliweza kuona kuna nomination ambazo leo zitakiwa zifanyike nchini Nigeria. Diamond amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye kawa nominated kwenye tuzo ambazo zinafahamika kama Netanas. Ni tuzo ya heshima ambapo ni za ma celebrity, na katika tuzo hizo hapo kuna category tofauti tofauti, kuna issue za sports, wasanii, lakini mimi nataka nizungumzie kwa upande wa Bongo kwa sababu ndio kitu ambacho kinatuhusu. Nimeweza kumuona Diamond yupo kwenye category ya watu watano kwamba most popular African celebrity, na kwenye tuzo hizo hapo tumeweza kumuona yuko na Sarkodie, kuna Angelique Kidjo, Juliet Ibrahim na Nasty C na Diamond kutoka Bongo. Na hapa tumeweza kuna mataifa kama matano hivi, yeah, Tanzania, Nigeria, South Africa na hawa wawili sijajua, sijafuatilia kiundani zaidi, lakini ni kitu fulani ambacho ni kikubwa sana tukimwangalia Diamond anavyotuwakilisha sisi na hiyo issue ya tuzo. Jana akapokea tuzo nyingine kutoka YouTube ya 1 billion views, ni kitu fulani hivi kikubwa ambapo pia ukiangalia hata kwenye mtandao ni story ambayo kidogo ina mashiko, na ukilinganisha na hii ya Harmonize kuachia ngoma yake.
Au unapomzungumzia, speaking of tuzo, kwa upande wa Diamond is not big deal now kwa sababu ameshafanya vitu vikubwa, amekuwa nominated kwenye tuzo nyingi, amechukua more than 100 tuzo kwenye,
Naamini ndio msanii ambaye Bongo ana tuzo nyingi.
yeah, of course, obviously kwa hivyo. So unapozungumzia tuzo kwa Diamond sio big deal kwa sababu ameshakuwa nominated kwenye BET. Kuwa nominated tu BET ni connection na ni ushindi tosha, kwa sababu Hatukuwahi kuwa nominated au hatukuwahi kupata msanii ambaye alikuwa nominated BET isipokuwa Diamond. Kwa hiyo unapozungumzia Diamond kuwa nominated kwenye tuzo kama hizo sio big deal sana, kwa sababu vitu kama hivyo ameshavifanya sana.
Kaida kwa sababu
Amechukua tuzo za B nani MTV EMA, umeona?
ya sure, kwa sababu hata hichi kitu nikiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa hivi hajaposti kabisa kama yuko nominated.
Yeah, kwa sababu ameshaona ni vitu vya kawaida.
Hajaposti.
Anacho focus sana yeye sasa hivi sio Afrika tena, ana focus sana duniani. Mziki wake anataka uende mbali mbali zaidi.
Kuna kitu Lil Ommy aliposti, sijajua kama ulikizingatia, kuhusiana na Mondi kufanya ngoma na Drake na Chris Brown.
Of course, yeah, anaweza akafanya kama anaweza kufikisha 1 billion views Drake na Chris Brown, sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kigumu sana kwa upande wake, kwa sababu tunaona Davido ambaye tayari alifanya naye kazi ya My Number One Remix kafanya kazi na Chris Brown, kafanya kazi na Meek Mill. Ukimwangalia Wizkid ambaye kwa namna moja au nyingine anaweza kuwa ni mshikaji wake Diamond, kwa sababu tunaona mwaka jana mlimleta kwenye Wasafi Festival, kafanya kazi na Drizzy, kafanya kazi na Chris Brown, kafanya kazi na kina Trey Songz, lakini pia anasema kwamba ana project yeye na Nicki Minaj inakuja. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond kufanya collab na Drizzy pamoja na Breezy inaweza ikawa, unaweza ukaona kama kuna ugumu fulani, lakini kwa struggle za mshikaji I think kila kitu kinawezekana na sina wasiwasi juu ya uwezo wake.
Eh bana, big shout out sana kwa huyu jamaa DiamondPlutnumz, anatuwakilisha vizuri sana engo yetu ya Bongo. Mi naomba tufunge story ya Diamond kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia yeye ndo Rolls Royce musician from East Africa, Tanzania. Eh bana, jana tumeweza kumuona Harmonize ameweza kuachia video yake na Bidada Nandy.
Yeah. Ndio.
Kuna mengi sana yaliweza kutokea pale after release.
Ya kwanza before release kulikuwa na promo sana hii ngoma kwa upande wa Harmonize pamoja na Nandy mwenyewe. Harmonize before aliwahi kuulizwa na akasema kwamba ana ngoma na Nandy, lakini finally jana tumeiona kwamba imetoka, ni audio fulani hivi classic, ngoma fulani kali ambayo unaweza ukakaa ukaisikiliza ukaenjoy, hususan kwenye kipindi hichi cha janga la COVID-19.
Sure.
So wasanii wanajaribu kutuletea vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kutuburudisha, kutufanya tufurahi. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana kumwona Harmonize amefanya collab na Nandy, kwa sababu Harmonize kwa upande wake ana jeshi lake kama anavyojiita yeye na anafanya vizuri, lakini pia Nandy anajiita African Princess na anazidi kuprove hicho kitu kutokana na kubadilika. Kila anapokuja anakuja ni Nandy wa tofauti, sio yule ambaye tumemzoea. Na
Speaking of po kwenye issue ya Harmonize na jeshi lake na Nandy yuko kivyake. Of course tuliweza kuona album ya Harmonize ilikuwa ni naweza nikasema ni very huge, kwamba ni full package album ambayo ni nzuri.
of course
Tuliweza kuona collab zake yenyewe ni nzito. Wanakuambia collab ni nene.
ndio.
Hivi unaamini kwamba Harmonize amemtumia Nandy ama Nandy kamtumia Harmonize ama kila mtu kachangia pale yeye kwa uwezo wake?
Obviously naweza nikasema kwamba wametumiana, kwa sababu ukisema kwamba Harmonize kamtumia Nandy au Nandy kamtumia Harmonize, Harmonize ana followers milioni 5.6 kama sijakosea.
Yeah. Point sita.
Nandy ana followers milioni 3 point something. Sasa ukija kiuhalisia Harmonize ana followers wengi, sawa?
Sure.
Kwa hiyo kusema kwamba Harmonize kamtumia Nandy si kweli, au Nandy kamtumia Harmonize si kweli.
Inakuwa ni
Wametumiana, wote ni Watanzania, wote wanafanya vizuri na wote wana mashabiki.
yeah, fresh. Bana, kwenye clip yake ama kabla sijaongelea issue ya clip ama zile shot za video. After release kuna maneno maneno hivi, of course kama dongo ambalo ni jiwe limetupwa gizani, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Naomba uliongelee hilo hapo, afu na kitu kingine kabla ya hilo jiwe kutupwa gizani, wiki moja siku 7 nyuma ama siku 5 nyuma tuliweza kumuona Bahati all the way from 254 aliweza kumwambia Harmonize kwamba arudi akapige goti WCB mambo yakae sawa.
Ya, unapozungumzia hii nyimbo imekuja wakati ambao kuna vitu vingi sana na imeleta maneno mengi sana tangu imetoka.
Yeah. Sure.
Kwanza Nandy wakati ana introduce hii nyimbo kwenye na ni kituo cha radio aliulizwa kwamba hii nyimbo kaandika nani? Nandy akasema kwamba Nyimbo imeandikwa na Logic, imeandikwa na Jay Melody. Jay Melody tunamfahamu ni msanii lakini pia ni mwandishi mzuri, lakini pia kaandika Harmonize, lakini alimtaja mpenzi wake Billnass kwamba ni miongoni mwa watu pia ambaye alichangia. So unaweza ukaona quality ya nyimbo na uzuri wa nyimbo, unaweza ukaona kwamba umetumia nguvu ya watu wengi kiasi gani mpaka kutoka kile ambacho tumekiona. So baada ya kuintroduce audio, baadaye akaja aka release video ambayo of course bonge moja video, shout out kwa director Elvis ambaye obviously kwa sasa anafanya vizuri sana sana sana.
Yeah, sure. True, true.
Ni mmoja kati ya director wazuri sana, wanakuja vizuri sana, wanafanya kazi nzuri sana. So baada ya kuachia video ikaenda viral of course, and usiku kukawa na after releasing party pale Element. Wakina Darasa alikuwepo, of course Billnass kama kawaida anachunga mzigo wake obviously, lakini Sara ambaye ni mke wa Harmonize, Ibra, Aba, Harmonize mwenyewe walikuwepo pamoja na mashabiki wao, walikuwa wanafanya releasing party ya nyimbo yao.
Yeah, true, true.
Unaweza kuona jinsi gani wasanii sasa hivi wanatumia nguvu nyingi kupushi mziki wao ufike mbali. Sasa hiyo sio story. Story baada ya kufanya releasing party ya ile ngoma, Harmonize hakutaka kuongea sana, alichukua tu mic alafu akaongea vitu vifuatavyo kwenye releasing party ya nyimbo, na mnukuu: sio kama siwezi kujibizana, ila mwenzenu nimeumbwa na subira.
Akamoka.
Ona madili yanavyogongana, mimi nyota yangu ni Ibra. Siku hizi siwaoni waliotumwa kunitukana, vichwa vyao viko kibra. Tena siku hizi siimbi sana, wacha washindane na Ibra. Sasa imetrendi sana, inaonekana kwamba ni dongo gizani, na ukizingatia juzi tumemwona Bahati kutoka Kenya anasema kwamba Harmonize aache kushindana na Diamond, akamwombe radhi, ni baba yake, atampa laana.
But
Lakini on next day akaja tena kwamba anataka kufanya kampeni aende mpaka Tandahimba. Sasa haya ni majibu ya Harmonize kwenda kwa WCB au ni majibu ya Harmonize kwenda kwa Bahati baada ya kumdiss, au Harmonize ana lengo gani, au ilikuwa ni katika vionjo tu vya kuifanya video iendelee kutrend na kufanya vizuri? Na ukiangalia sasa hivi video ina masaa 18, iko namba 2 on trending, lakini pia ina viewers zaidi ya 375,000.
speaking of views, yani kipindi Harmonize yuko WCB, mimi nilikuwa nazingatia japo sio sana kwamba Harmonize ndani ya masaa 24 waga viewers milioni 1 ilikuwa kwake sio issue sana, lakini toka ametoka WCB tumeweza kuona pia aliweza kutoa video ya Fall in Love ilienda kuendelea, lakini Harmonize hivi sasa kwenye issue ya viewers ni kwamba amepoteza mashabiki ama wale mashabiki ambao alikuwa nao WCB amewacha kule WCB.
Kuna kitu kimoja huwa wanasema kwamba ukiwa WCB mashabiki unaowatumia ni wa WCB, na obviously WCB ni nani? Ni Diamond. Kwa hiyo Harmonize kuonekana kwamba sasa hivi viewers kufikisha milioni 1 on 24 hours inakuwa ngumu. Yeah, inaweza kuwa ni kwa namna moja au nyingine, ni kweli, lakini ukumbuke Harmonize tangu ametoka WCB ana almost karibia miezi 9 mpaka 10 hivi. So anajaribu kutengeneza brand yake, lakini pia anajaribu ku approve watu wrong, wale ambao wana notion kwamba ukitoka WCB unapotea, usikiki tena. Na shout out kwa management yake, inaonekana imejipanga, inaenda sawa na soko jinsi ambavyo linataka. Kwa hiyo kufikisha 1 million views inaweza kuwa big deal, lakini upande mwingine sio big deal. Tunaangalia unapata nini kwenye wale million views. Unaweza kuwa unafikisha lakini hakuna faida za msingi ambazo kama mziki wako unafika mbali na huna 1 million views, sio kitu kibaya, kwa sababu ukimfuatilia Wizkid sawa, ukimfuatilia David wanaweza katoa ngoma, lakini kwa hayo masaa ambayo unataja wewe ikawa haijafikisha hiyo 1 million views, lakini hiyo inamaanisha kwamba Wizkid sio msanii mkubwa au David sio msanii mkubwa. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
E bana, video ya Acha Lizame Nandy featuring Harmonize iko pale YouTube. Kwa wewe ambaye hujaitazama unaweza kwenda kuiangalia pale na ukajienjoy ukaburudika, na of course Story ni ndefu sana. Watu walisema kwamba kuna baadhi ya clip ambazo zimeonekana ama short clip ambazo zimeonekana kwenye nyimbo ambapo Mondi alishawahi kufanya kitu kama hicho. Je, unaamini hicho kitu ni kweli ama ni makosa ya director ama director yeye mwenyewe tu idea zimegongana?
Unajua sometime unaweza kuwa mna idea ambazo zinafanana, lakini hicho sio kitu kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia nyimbo ambayo wana compare kwamba Harmonize amekopi kwa Diamond ni Tetema, ambao Rayvanny featuring Harmonize alikuwa amevaa kitambaa cheupe, kavaa vest nyeupe, kavaa na track nyeupe. Yeah, unajua vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo sasa hivi vina trend. Sasa mimi siwezi kuogopa kuvaa kitu kwa sababu fulani alikivaa wakati ndo trending, alafu ndo vitu ambavyo vinaenda na muda.
Kwa sababu amevaa mtu fulani.
Unajua trending zinakuja na zinaondoka. Kwa hiyo kusema kwamba umsubiri mpaka fulani amalize wewe ndo uje ufanye, too late bro.
Sure.
Kwa hiyo Watanzania unawajua obviously wataongea no matter kwamba umefanya kitu gani. Sawa, kiwe kizuri, kiwe kibaya, wao wataongea. And mashabiki kama mashabiki, I think wana vitu vitatu, wanaweza waka comment, waka like, sawa, wakatoa positive comment au negative.
Comment.
Kwa hiyo kwa swala la Harmonize kuvaa kama alivyovaa Diamond, sidhani kama ni kitu kikubwa. Sema tu ni sisi wa Tanzania tunapenda kuzungumzia kila kitu na tunapenda vitu ambavyo ni perfect, kwa sababu tunapenda vitu vizuri. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Okay, kwa kumalizia malizia tu kwamba kama hujaona video hiyo kama ilivyotokea kuambia hapo mwanzo, nenda mjini YouTube pale ukajishindie kombe. Lakini mimi sina cha kusema ama sina cha kuongezea sana kuhusiana na video hiyo hapo ya Harmonize ambayo ameifanya, ambayo ameachia jana na bidada Nandy. Lakini kicha msingi ni kwamba shout out sana kwa Harmonize, shout out sana kwa Nandy na shout out sana kwa wewe ambao unatufuatilia sisi ama unafuatilia kiujumla mziki wa Bongo na kusapoti. Lakini kwa kumalizia malizia tu turuke kidogo tuingie ndani kwa sababu kuna issue ambayo iliweza kutrend siku ya jana ama mara baada ya msanii ambaye anafahamika kwa jina la Tekashi kutoka jela, na ni dogo ambaye alikuja sana juu kabla hajaweza kwenda jela, na alivyoweza kwenda jela kuna issue pia iliweza kutokea kwamba dogo aliitwa snitch na issue kama zile pale. Kuna story nyingi sana kuhusiana na dogo yule pale, lakini jana aliweza kuachia ngoma yake yeye na bidada Nicki Minaj, right?
Yeah.
Na ni ngoma ya pili kufanya Nicki Minaj.
Ndio officially baada ya kutoka jela.
Yeah, na ngoma inaonekana imeenda viral sana.
Yeah, ni kweli unapomzungumzia Tekashi, Tekashi ni kijana ambaye ana 24 years old, ni wa 96 if I'm not mistaken. Ni kijana fulani hivi ambaye anaonekana mtukutu, ana magenge ya wahuni, ametokea hood. Ni kijana ambaye ana asili ya ki Mexico lakini amezaliwa New York.
Yeah.
Yeah, so unaweza obviously wa Mexico wanajulikana ni watu wa vurugu vurugu sana. Kwa hiyo ni watu wa mambo mengi. Kwa hiyo dogo na yeye anapita mule mule. So unapomzungumzia Tekashi ni msanii mzuri obviously, anafanya vizuri na ngoma zake, lakini ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana mkorofi sana na mambo mengi sana eh.
Violence sana. Lakini hicho kitu mi naona mbele waga iko hivyo kwa sababu kuna dogo mmoja sijajua kama unamjua anaitwa Bob Shmurda.
I know him.
Yeah, yani ni kama mi naweza nikasema nawalinganisha, yani Marekani kuna ile mtu akiwa anatoka labda kimuziki, unakuta anakuja na story zake ama na issue za gang gang, yani kitu kama hicho ambacho kinawafanya pia hata wasanii wao wanakuwa wanaishi maisha fulani hivi ya kimashaka mashaka.
Ndio.
Tuliweza kuona Tekashi alivyotoka, Meek Mill hakutaka hakupendezwa na kile kitu cha kwanza.
Yeah. Ndio.
Aliweza kuongea kuhusiana na ngoma yake ambayo alitoa Tekashi.
Ndio.
Lakini sio Meek Mill tu, watu wanasema kwamba Tekashi na 50 Cent, yule ni mtoto wa 50 Cent. Sijajua kama hicho kitu kilikizingatia.
Ndio. I know.
Yeah. Wewe unaongeleaje kwanza ngoma jana na Bongo pia inafanya vizuri kwenye trending ya Bongo, nadhani iko namba ngapi?
Iko na jana ilikuwa namba 19 lakini leo iko namba 9.
Yeah, kwa hiyo inaonekana Bongo pia ana fan base kubwa.
Yeah, of course. Sasa sijajua ni kwa sababu labda Bongo watu wanapenda sana social media au Bongo watu wanapenda sana attention au ni kweli watu wanampenda Tekashi au ni mazingira ambayo yaliandaliwa ya Tekashi kuja kufanya vizuri. Unajua back in the days baada ya Bobby Shmurda kwenda jela na Fat Joe huwa na kipindi chake waga anafanya na hojoji wasanii, alikuwa na Tekashi one day akapiga naye story, akawa anamshauri swala la gangs, aachane na gang kwa sababu zitampoteza. And baada ya muda kidogo tukaona Tekashi amekamatwa. Umeona eh? Akaenda jela akahukumiwa 2 hours, lakini finally mwezi wa pili, wa tatu hivi, wa nne kama sijakosea, alitoka. Baada ya kutoka, zilivyokuja kwanza skendo za yeye kutoka, 50 Cent alisema kwamba, 50 Cent waga anasema kwamba ni mtu mweupe ambaye yeye anampenda, nikimaanisha Tekashi.
Yeah.
So kabla ya kutoka, zilivyokuja stress za yeye kutoka, 50 Cent alisema yeye pamoja na Akon walisema kwamba Tekashi akitoka jela atakuja kufanya poa sana, atafanya maajabu mengi sana, na ni vitu ambavyo nao tunafanya nini, vinaanza kuonekana, vimeonekana obvious.
Vinaanza kuonekana. Vimeonekana.
So baada ya kutoka, alivyotoa Gooba ilienda viral, ina within 24 hours ikapata it's like 43 million views, kitu ambacho ame break up nani record za hip hop, wasanii wa hip hop kufikisha viewers wengi kwa muda mchache.
World Records.
Hivi kwenye muziki wa pop, R&B tunaona vitu vya kawaida, watu kama wakina Beyonce, yeah, wanafanya vitu kama hivyo, lakini kwenye hip hop ilikuwa haijawahi kutokea, ni kitu kipya.
Ni kitu
So Meek Mill kama kawaida yake, akiona vitu haviendi sawa huwa analipuka. Akamlipukia mshikaji, mshikaji hakujibu sana, akatulia. Lakini after release ya ngoma ya Trolls ambayo Tekashi amemshirikisha ex girlfriend wa Meek Mill, Nicki Minaj, akaona isiwe kesi.
ambaye wa Meek Mill tena, Nicki Minaj, yeah.
Meek Mill akaona huu unaweza kwa namna moja au nyingine inaweza kuwa upepo, akatembea nao, akamwita rat, panya.
Yeah, true.
Akamwita rat kwa sababu gani? Kwa sababu inaonekana mshikaji alisnitch ili apunguziwe muda wa kukaa gerezani. Lakini Tekashi hakukaa kimya. Baada ya kuachia ngoma akamdiss Meek Mill. Aliposti picha ambayo yuko Meek Mill, yuko Jay-Z obviously ambaye ni CEO wa Roc Nation, yuko pia na mkurugenzi pia wa Roc Nation anaitwa Perez. Perez alikuwa na mashtaka miaka 19 huko ya kuuza madawa ya kulevya, lakini alisnitch pia, aliwataja watu aka cooperate na serikali ili apunguziwe kifungo. Finally akatoka na sasa hivi ni mfanyakazi wa Roc Nation ambao Meek Mill pia anaonekana yuko karibu sana na lebo ile. So Tekashi akamwambia, we mbona una roll kila siku na rat ambao ni panya, ambao ni mtu ambaye alisnitch, ambao ni akimaanisha Perez. Lakini pia akaenda viral akasema kwamba Meek Mill hakuwa na chochote, alikuwa hajulikani, Nicki Minaj ndo kamtoa, alikuwa anamtangaza kwenye show kabla Nicki Minaj kupanda, anamtangaza kwanza Meek Mill. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Meek Mill ametumika kumboost sana nani? I mean Nicki Minaj ametumika sana kumboost nani?
Nicki Minaj. Meek.
Meek Mill. So baada ya kutoa ngoma nayo ina siku moja, alitoa mida kama saa 5 jana, lakini ameendelea kuvunja rekodi zake. Ile Gooba ilifikisha viewers milioni 43 kwa masaa 24, lakini hii imevuka rekodi ya Gooba, imefikisha views milioni 46 ndani ya masaa 24, na mpaka sasa hivi kwenye YouTube channel yake iko namba 9 on trending Bongo, lakini pia ina views zaidi ya milioni 51.
Yeah.
So unaweza ukaona ni kitu kikubwa sana kwa mtu kama Tekashi, na siku hadi siku anazidi kuwa prove wrong wale hater wake.
Yeah, sure. Bana, kwa kumalizia malizia tu, mi naona stories zisiwe nyingi.
Ndio.
Meek alishai kwenda jela, Meek Mill, na alivyotoka ndo akawa mtu fulani hivi yakapoa, ajihusishi tena mambo ya gang gang hizi violence za mtaani.
Ndio. Amepoa. Yeah.
Na hii ni mara baada ya jaji wake kumwambia kwamba next time ikitokea kitu kama hichi hautatokea tena msamaha mwingine.
Yeah.
Nadhani Meek Mill naye kuna kitu ambacho kiliweza kutokea kama kumsamehe ama walimpa trial kwamba nenda mtaani tuone utaishije. Kwa Meek Mill alianzia huko na sasa hivi yuko hivi. Unahisi Tekashi na yeye hichi kitu kitaisha ama ni kwamba atakuwa na anaishi kama alivyokuwa mwanzo? Na kwa sababu tunaona sio Meek Mill tu, asilimia kubwa wasanii wakubwa Marekani naona hichi kitu kwa dogo yule pale Tekashi waliweza kumjia juu issue ambayo umesema kwamba ni snitch na issue kama zile pale, kwamba tunafahamu wasanii wengi wakubwa walianzia kwenye madawa na hivi sasa nadhani hayo mambo hawajihusishi tena. Swali langu ni kwamba Tekashi ataendelea na haya maisha ama atabadilika mara baada ya kuachiwa?
Unapomzungumzia Meek Mill, Meek Mill alipata msamaha baada ya kuonekana kwamba alivyokuwa nje na alivyoingia gerezani, muda aliokaa gerezani alionekana kubadilika. Alionekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anajutia kile alichokifanya. Unajua sheria za wenzetu kidogo ni tofauti na za kwetu. Za kule unaenda wenzetu unaenda jela kujifunza. Sawa. Huku unaweza kuwa kwa namna moja unaenda jela kama ukomoa, lakini ndio maana unaona wenzetu kule kila kitu wanapata. Umeona eh? Anaweza akapata nafasi ya kujisomea, anatembelewa, anafanya vitu vingi sana. So Meek Mill ni mtu mzima kidogo, umri kidogo umeenda, tofauti na Tekashi. Tekashi unajua bado umri wake unamruhusu kufanya vitu vingi sana, ukizingatia pia katoka hood. Unajua ana ile nature ya hood.
Ya mtaani kabisa.
So kwa upande wa kubadilika kwa namna moja au nyingine, anaweza akabadilika as time gone, anaweza akaenda akachange, au vile vile anaweza asibadilike kwa sasa hivi kwa sababu ni muda wake, he's still young, fresh and dumb. Kwa hiyo anaweza kuwa anafanya vitu vingi sana, lakini ya kukaa.
True.
Na ukitaka kujua hiyo muulize Baba Levo akupe stories za jela. Kwa hiyo sio sehemu ya kukaa.
Bani,
Kwa hiyo naamini hata yeye atabadilika, na huu muda ambao ameenda gerezani kuna vitu vingi amevishuhudia, ameviona, vimembadilisha. Kwa hiyo naamini atabadilika.
yeah, kuna kitu ambacho pia nimeweza kukiona kuhusiana na issue kama hizi, ila hichi nimekilinganisha kwa Bongo, japo kwa Bongo haiko rare sana, ila rest in peace sana, rest in peace Godzilla, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Yeah.
Nimeweza kuona Billnass aliweza kufunguka na kusema kabisa yeye binafsi hakuwahi kuwa na bifu na Godzilla, ila yani watu tu, of course tunakumbuka kipindi Billnass anatoka watu walikuwa wanasema kama anamkopi hivi Godzilla na alikuwa ni pengo la
Godzilla. Na nikimquote Nay wa Mitego alisema kwamba pengo la Ruby ni Nandy, pengo la Godzilla ni Billnass.
Nandy. Yeah, kitu kama hicho. Ila mimi naomba tufunge hichi kipindi. Kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. I go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, na nilikuwa na
Official Genius TZ on Instagram.
bana, shout out sana kwa director Rixin_ katika ukurasa wake wa Instagram, pale unaweza ukampata. Kitu cha msingi ni kwamba stay tuned, don't go nowhere. Slimvevo, this is how we do.